Kushoto alafu wapi? Kushoto alafu tunaanza kushoto kulia. Tunaanzia huko eh? Tunaanzia huko sio? Achia DJ tuanze huko twende. Atupoi basi twende tunaenda kushoto. Wanangu kushoto. Wao ni kushoto. Wanangu basi twende turudi kulia. Wanangu kulia. Wao ni kulia. Wanangu basi twende tunaenda kushoto. Wanangu kushoto. Wao ni kushoto. Wanangu basi twende turudi kulia. Wanangu kulia. Wanangu kulia. Shika. Unamwangalia mtu ambaye kilo zake ndogo, unamwangalia mwanaume kilo zake ndogo, unambeba. Kama mtu unaweza kumbeba unafanyaje? Tunabebana, achia tuondoke. Basi twende nibebe, bwana nibebe, basi twende mbebe mwezio, mwanangu mwezio, mbebe mwezio, kaloni mwezio, bwana mbebe mwezio, mwanangu nibebe, we nibebe, Nairobi nibebe, we nibebe, we jiji nibebe, we nibebe, ofisoni nibebe, we nibebe, Kareni nibebe, we nibebe, mbebe mwenzako.
Yes, bwana, mambo vipi kutokea Wasafi Village hapa. Wasanii ni wengi sana lakini nimepata nafasi pia ya kukutana na mtu mzima Dulla Makabila. Baba ni aje?
Shari vipi?
Kama kaa.
Kama kawa.
Bwana, siku hizi unatukimbiza sana show, mara mkoani, mara wapi, mara wapi. Unaloga sana.
Hamna bwana, hizo story tu. Siku bwana.
Mtuongelee basi show leo Wasafi Village. Kitu gani ambacho umeenjoy zaidi, umeki experience?
Mimi huwa nafurahi kuona nagiwa nafasi kubwa kwenye matukio makubwa. Unajua ukishahusishwa kwenye matukio makubwa, maana wewe sio mdogo. Umeelewa? Ndio maana napojiita King of Singeli, alafu napopata fursa ya kukutana na mtu kama Rayvanny, Diamond, Mkubwa Fella, naelewa Mheshimiwa Paul Makonda, watu wazito ambao wengi wanawishi hata kupiga nao picha. Kwa mimi ninavyokuwa nakutana nao kwenye baadhi ya matukio mbalimbali, wananihusisha na nini, yani kitendo cha kunikumbuka tu kwamba Dulla hawepo. Aimbe au asiimbe, lakini hawepo ni sehemu moja hapo ya familia na ni kitu kimoja ambacho familia nijivunie.
Mbona tuwaone kina Mzee Bwax huku, hatuwaoni wakina Sholo Mwamba? Kwa nini hiyo haiko hivyo? Tunamwona Wasafi na Makabila karibu sana na Diamond. Kwa nini?
Sababu wao ni wasanii wa Singeli.
Hawaimbe wenzako
Yaani wao wasanii wa Singeli. Mimi msanii mkubwa wa Singeli. Tofautisha hivyo vitu mzee.
wao?
Wao wasanii wa Singeli, mimi msanii mkubwa wa Singeli.
Wewe
Kwa hiyo tofauti kubwa sana hapo.
ukaribu wako na Mzee Bwax ukoje?
Wanangu na uwaga nasalimiana nao nini, tunapiga story. Hatuna ukaribu sana, lakini mara moja moja waga ana view status zangu na view status zake. Hatuna tatizo, ni washikaji.
Mzee Bwax anasema Makabila anaringa, anajisikia watu wa hivyo sendagi nao na wakaushani hakukubali.
Yule kuongeaga ni mtu wa vile tumeshamzoea. Tokea anaanza kuwa star. Sawa. Ni style yake. Kwa hiyo sio kama akiongea vile labda tuna ugomvi, no. Anaongea vile lakini tukionana tunapiga story kama kawaida.
Anasema Makabila wajitapa sana, msanii gani una hata gari? Yeye gari analo.
Mimi sina gari. Wewe unaamini mimi sina gari?
Wajumbe Mr.
Hamna kitu kama hicho. Yaani hakuna kitu kama hicho. Lakini unajua tulichotofautiana mimi na Bwax. Sawa. Mimi miaka kadhaa nyuma nilikuwa mtu fulani wa show off sana. Lakini sasa hivi nimekuja nimeachana na hivyo vitu. Kwa hiyo mtu kama Bwax akiongea msanii yoyote ule, mimi sababu nilichogundua unavomjibu mtu, maana yake unamshushia kamba, unakuwa unamvuta. Yeah.
Kipindi kile ulifanya Big Live Sunday pale show, ulimchukua Sholo Mwamba feki, ukamfungua, ukamwimbisha kidogo, ukamfunga. Ile ilikuwa inamaanisha nini? Kwamba umewakamata sana wenzako, umeweka chini, hamna anayekuelekeza kitu au ni vipi?
Wewe mwenyewe unajua mimi mkali, ila unasuga tu. Yaani wewe mwenyewe unanioje, unajua mimi uwezo wangu. Kwa hiyo sina haja ya kuongea vitu vingi.
Sasa Makabila, kumalizia, nasikia siku hizi mwanangu kwenye show unaenda peke yako kwa kuwa uko single, ukiondoka lazima uondoke na bebe zaidi ya 3 4.
Siwezi kuondoka na bebe tatu ya ndugu yangu. Mimi nina mwanamke wangu na nimeshamtolea mpaka barua. Na muda si mrefu nitamuoa, anarudi kesho kutwa tu hapa. Kwa tarehe 4 au 5 ndo atakuwa Bongo.
Unasema unaoa?
Ya, ni hivyo, siwe. No.
Makabila, mwezi wangapi unaoa?
Yaani sijapanga tarehe maalum ya kuoa. Ila barua tumeshatoa na akija yeye Ndio tunatarajia tufanye kikao cha mwisho.
Makabila baba, unaniambia unanipanga au ni vipi?
Siwezi kupanga mwanangu. Siwezi, hapo nilikuwa nimepanga nisiongee kitu, lakini imebidi niongee kwa sababu hizi skendo za kuonekana unaenda kwenye show unachukua bebe na nini, ile bibi iko mbali, alafu hizi interview anaziona. Umeelewa? Kwa hiyo inaweza kaja kuniharibia. Yeye anaweza asichukulie poa, nani asichukulie yani kudoubt, lakini familia yake ambayo inanitazama kama mchumba wake fulani inaweza kuwa tatizo.
Bwana.
Yeah.
Bwana, mimi nasubiria kwa hamu sana hiyo harusi ujue.
Kweli bro, kwani nimetoa barua nataka nioe.
Star au sio star?
Sio star kabisa. Yaani sio star kabisa. Hata Instagram kwenyewe hayupo.
Nasikia na mtonyo sana.
Hiyo nasikia, lakini ni kawaida, yani kawaida.
Ah?
Ya, kawaida.
Mimi naomba nikupe big time bwana. Mimi nimeenjoy sana. Exclusive bwana, Makabila anaenda kuoa. Mimi naitwa Twitch kutokea BonaTV. Awote.